Jamani, raha sio raha? Laiti wangepatikana mashekhe wenye tabia kama ya Mtume, tusingegombana. Lakini tatizo kila mmoja anavutia kwake, aonekane yeye ndio Kikwete. Hilo ndo tatizo. Laiti tungelikuwa tuna shabaha moja, tuna nia njema, tuna ikhlasi na dini hii na Waislamu wenzetu, tusingefarakanisha watu jamani. Nyinyi mnafahamu wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya kunuti ya swala ya alfajiri. Imamu ambaye anaamini kwamba swala ya alfajiri kunuti ni sunna na amekufa na msimamo huo ni Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, imamu mkubwa kabisa katika ulimwengu wa Kiislamu, na alikuwa akitumia hadithi. Hadithi gani alikuwa akitumia? Mazala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqnut hatta tawaffahu Allah. Mtume hakuacha kunuti mpaka Allah alipomchukua. Sasa hii hadithi mwanafunzi wake Ahmad ibn Hanbal, imamu wa nne Ahmad ibn Hanbal, maimamu waliomsomesha miongoni mwa maimamu wake Ash-Shafi'i ni imamu wake. Katika tarehe historia ya Imam Ahmad ibn Hanbal ni bingwa wa hadithi, amesoma hadithi kwa wanawachuoni zaidi ya 114. Ila fani ya fiqhi kasoma kwa imamu mmoja tu, kwa Shafi'i. Ina maana nani mwanafunzi hapa? Ahmad ibn Hanbal, sio? Na nani mwalimu? Ash-Shafi'i. Ahmad ibn Hanbal kampinga shehe wake, akamwambia shekhe, hukuelewa. Kunuti ya hapa haikukusudiwa Allahumma hadina fi man hadaita. Kunuti imekusudiwa kisimamo kirefu, kwamba Mtume hakuacha kurefusha swala yake alfajiri mpaka amekufa. Na hadithi hii ni dhaifu, akaeleza naye kwa anavyojua na nini. Lakini huyu mwenye kupinga kunuti akienda kuswali kwa mwenzake, akisukuma kuswalisha, alikuwa ana kunuti kwa kutambua ya kuwa msikiti mzima wana msimamo huu, wacha ni kunuti nisilete faraka katika msikiti. Na wa pili naye vile vile. Al-Imamu Shafi'i amezaliwa siku ambayo Al-Imamu Abu Hanifa amekufa. Na katika ilmu ya fiqh Abu Hanifa alikuwa ni bingwa. Mpaka katika lugha ya Dar es Salaam wanawachuoni wenzake walimfagilia katika fiqh. Wakasema al-fuqahau iyalu Abi Hanifa, watu wa fiqh wote ni watoto wa Abu Hanifa, namna alivyokuwa ni bingwa katika fiqh. Wallahi kuna sehemu nimesoma historia yake namna alivyokuwa ni hatari katika ilmu ya fiqh, mpaka watu wakawa wanakuja wanamchallenge katika masala mengine ya kitoto kabisa, lakini imamu anajibu na anawafunga midomo. Mashekhi, nipeni ruhusa nitoe mifano miwili mitatu. Kuna mtu siku moja akamjia akamwambia imamu, manake na sasa hivi Waislamu wenye challenge wako wengi. Wallahi mtu anakuuliza swali sio kwa lengo aelimike au waliokopa pale wajue, anataka akutumbukize kwenye shimo, akuumbue. Na hii ni dhambi ikiwa huulizi kwa malengo mazuri na wenzako wafaidike. Kama imam, kuna mwanaume kaleta tende nyumbani kwake, akamwambia mkewe, naomba hizi tende unihifadhie na usije ukala. Basi kaenda zake, aliporudi kamkuta mkewe ndo kwanza akachukua tende moja, maskini anaonja. Akamwambia, sijakwambia usije ukala tende zangu. Sasa sikiliza, ukimeza nimekuacha, ukitema nimekuacha. Imamu, msishangae jamani, Sheikh Haruna bingwa wa mada za ndoa, kuna wanaume pia wana tabia hizo. Anaweza kanunua steki ya nyama au maini akamwambia hii ya kwangu, watoto wape dagaa. Hii haifai. Katika zama za wana wa Israeli kuna bwana mmoja alimletea mkewe steki ya nyama kilo 1, akamwambia ikangaze, yani itengeneze vizuri kweli kweli. Narudi adhuhuri nataka nile nyama hiyo. Kurudi mama anaanza kulia, anasema bwana, huyu paka uliomleta amekula nyama yote. Akasema haiwezekani, paka huyu mdogo ale kilo 1 ya nyama. Kaenda dukani kachukua mzani anampima paka. Sasa angalia maajabu, paka kupimwa kilo 1 kamili.
Akasema subhanallah, hii ndio nyama yangu. Sasa uzito wa paka uko wapi hapa? Sasa Abu Hanifa anaulizwa, sasa afanyeje? Akae na tende mdomoni? Jamani, nini mashaka haya? Akasema sikilizeni, akate tende vipande viwili ndani ya mdomo wake pasina kutumia mkono. Si unaweza kukata kitu kwa kutumia kisu hii, meno na ulimi ukiwa unasaidia kusukuma. Akate vipande viwili pasina msaada wa mkono, kipande ameze, kipande ateme. Matukio yote mawili kayafanya wakati mmoja, talaka haiwezi kutoka. Kaja mwingine anasema, Imam, mume anaambia mkewe, nisikuone ukipanda kwenye ngazi hii ya nyumba, maana ana wivu, hataki aonekane kule juu mkewe. Sasa siku hiyo anapanda, akamwambia, we mwanamke, ukipanda nimekuacha, ukina nini nimekuacha. Sasa maisha yake, choo chake, chakula chake ndo katikati ya ngazi. Akasema msipate tabu, aitwe baba yake, kaka yake, mjomba ambao wanaweza kumshika na si dhambi kumshika, wamteremsha, atakuwa kateremshwa, hakuteremka. Angalia mabingwa wa fiqh. Sasa Muislamu anatakiwa naye kuwa na akili sana kama maimamu hawa. Sasa nisichukue sana kuelezea haya, yakachukua sana muda wetu. Nikupe ya mwisho ambayo sisi tunaita kule Temeke funika bovu. Kwamba imamu, mimi nakwenda mtoni kukoga. Sasa hebu nielekeze ninaoga vipi? Mimi ndo nishavua nguo nataka kukoga, ni kibla nielekee kwa kuipa uso, mgongo, ubavu wa kulia, kushoto. Nikae kae vipi? Imamu anasema da, ishakuwa too much. Hata kuoga pia niuelekeze mie. Akasema sikiliza, afadhali ugeukie pale ulipoweka nguo zako ili mwizi asije kukuibia. Kamtoka kimataifa. Sasa lazima na nyinyi muwe watokaji. Na si mara ya kwanza maimamu wa Kiislamu wanatoka kimataifa. Imam Shafi katika ile kadhia kwamba Qur'ani imeumbwa au haikuumbwa, Imam wale maamiri ambao walikuwa wanatesa watu, Ahmad ibn Hanbal aliwekwa ndani kwa sababu kasema Qur'ani ni maneno ya Allah, haikuumbwa. Shafi akawa mpita njia akakamatwa na yeye. Hebu sema Qur'ani imeumbwa? Akasema hapa nikisema ukweli nimeumia, nawekwa ndani, na mimi ni msafiri na kwenda kutafuta elimu, nimepoteza muda wangu kila kitu, na nikisema haikuumbwa ndio napata tabu, nikisema imeumbwa napata dhambi, nifanye nini jamani? Wakati mwingine jamani, mtu mwingine anaweza kufikiri kwamba kila kitu ni ujasiri, ngangari tu. Tumia hikma kuokoa nafsi yako wakati mwingine. Nabii Ibrahim mara ngapi kasema uongo? Mara tatu katika maisha yake. Mkeo huyo akasema dadangu huyu. Kwa sababu yule mfalme ukisema ni mke wangu anamchukua. Mkewe anamwambia bana, baada ya kuokoka sasa ndoa ipo, ushanita mimi dada. Akasema naam, innamal mu'minuna ikhwa. Utokaji wa kimataifa huo. Shafi anaambiwa, je, Qur'ani imeumbwa? Akasema okay, hizi nne zimeumbwa. Zote zimeumbwa hizi. Mfalme kwa sababu ni zuzu akaelewa Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani vimeumbwa. Akaambia wewe ni imamu, endelea na safari yako. Kumbe yeye kakusudia vidole vinne vimeumbwa. Si nia yako? Yakajibu kwamba hivi vimeumbwa. Ni hivyo. Sasa ndugu zangu, Al-Imamu Abu Hanifa anakufa leo, Shafi anazaliwa. Mpaka wakasema mata imamun wa wulida imam, kafa imamu na amezaliwa imam ndani ya siku moja. Hawakuwahi kukutana kabisa. Lakini Imamu Shafi'i katika kusoma kwake historia ya Abu Hanifa namna alivyokuwa ni faqih, aliwahi kufunga safari kaenda Baghdad katika msikiti wake. Wanafunzi wa Abu Hanifa waliokuwa hai wakampa heshima, wakampokea, akakaa nao kama masiku kadhaa na akafikisha kile alichojaliwa. Katika swala za alfajiri walikuwa wanampima ambaye swalisha, anatambua wazi mihrabu ya msikiti huu kunuti ni bid'a. Abu Hanifa ndio msimamo wake. Malik anasema ukikunuti usipokunuti haina maana, yote ni sawa tu. Ahmad ibn Hanbal anasema ni bid'a kabisa, haifai. Angalia Imamu Shafi'i akaingia akaswalisha rakaa ya mwisho ya pili, samia Allahu liman hamida, kaanguka kifudifudi kasujudu. Baada ya kumaliza sala akamwambia Imam, umebadili msimamo, mbona hukukunuti? Akasema ta'dhiman wa ikraman li sahibi hadha almakan, msimamo wangu ni ule ule, kunuti ni sunna, Lakini nimefanya hayo kwa heshima, kumuheshimu yule shekhe wa eneo hili ambaye kashafariki siku nyingi sana. Sasa kuna watu maneno haya pia yanawakera, wakamwambia unaona, tulisema yule kijana sio mtu wa sunna, anatetea kunuti. Wewe ni zuzu na hujasoma, sisi tunazungumza kielimu hapa. Wallahi lazima tuambiane ukweli. Wewe huna uchungu na hii dini kuliko wale maimamu. Sawa jamani, si sawa? Mbona huyu kaenda na hakukunuti na ndio msimamo wake kukunuti? Mbona hakuambiwa munafiki? Mbona Ahmad ibn Hanbal kaenda na kakunuti na sio msimamo wake? Kulinda umoja wa nyumba ya Allah Waislamu, kwa sababu yale mambo kama itakuwa sunna basi umoja ni faradhi na ile kunuti ni sunna, kama itakuwa ni sunna. Japo mimi niko pamoja na maimamu waliosema hadithi zilizokuja juu ya kunuti sio sahihi. Kwa hiyo kuto kunuti ndio kuna usahihi. Lakini nikisogezwa mbele katika msikiti ambao wana kunuti, mimi nitakunuti. Hilo sikulianzisha mimi, mtoto wa Dar es Salaam. Hilo maimamu wa Kiislamu ndio wamelianzisha kwa kulinda umoja wa Kiislamu. Leo kuna watu anaswali nyuma ya imamu anayekunuti, imamu anasema Allahumma hadina fi man hadait, yeye kakomatu. Anaona yeye ni ngangari, yeye mwana wa sunna, yeye masha Allah. Wewe unakosea. Al-Imamu Al-Albani ndo kasema hivi, si mimi. Umar kayasema katika kaseti gani? Al-I'tidalu fi Sayyid Qutb. Kaangalie anwani, ingia hata katika YouTube, andika Al-I'tidal fi Sayyid Qutb, utakuta ni CD maneno ya Al-Imamu Al-Albani. Anaulizwa na kijana mmoja, shekhe, mimi ni mtu wa sunna na niko pamoja na wanawachuoni wanaosema kunuti alfajiri ni bid'a. Sasa na msikiti uliokuwa karibu na nyumba yangu ni msikiti wa kukunuti. Je, nikiswali nyuma imamu nisipomfuatisha katika dua yake nikasimama tu hivi ni sawa? Akamwambia si sawa. Huyu ni Albani ambaye ni salafi, ni mtu wa sunna. Kijana akaleta falsafa na matamanio ya nafsi yake, akamuuliza swali moja dogo sana, akamwambia dhahabta mukrahan am mukhtaran, ulipokwenda kuswali nyuma imamu aliyokunuti katika msikiti ule, uliburuzwa kwa nguvu uende au ulienda mwenyewe kwa khiari yako? Akasema kwa khiari yangu. Akamwambia idhan umfate kwa hadithi ya Mtume, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi. Tuko pamoja Waislamu eh? Ama hii ni sababu ya nne kwamba tatizo litakuwepo katika nini? Katika kufahamu. Dalili zipo, kila mmoja kafahamu vile anavyoona yeye mwenyewe. Ama sababu ya tano, ikhtilafu itakuja pindi ikiwa mmoja ya wale wanaoikhtilafiana dalili anayoitegemea ambaye ni hadithi kumbe ni mansukh, imefutwa. Kuna hadithi zingine ni sahihi, matni yake, lafdhi yake, lakini haifanyi kazi tena, haitumiki tena, ni hadithun mansukh. Sasa maskini yeye hajui kama hadithi hii ni nini, ni mansukh, bimaana kwamba hadithi imefutwa. Nakupeni mfano moja. Mwanzo wa swala, mwanzo kabisa wa swala, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelekeza watu kuswali, kurukuu si kuinama hivi, kulikuwa watu hawashiki magoti mawili. Sijui hapa nisimame wapi mnione, kwa sababu ile dude linanizuia. Wapi nisimame? Hapa au? Walikuwa kurukuu kulikuwa hivi, mikono miwili vinaingiliana, alafu anaweka katikati. Mtume kaja kabadili akasema mikono ipanuliwe hivi vidole, alafu mtu akamate goti iwe hivi. Abdullah ibn Mas'ud, sahaba wa Mtume, hadithi haikumfikia, alikuwa na swali siku zote hivi. Mmenielewa jamani eh?
Imekuja kuwa mansukh, imefutwa, japo ipo lakini haifanyi kazi tena, imekuja kufutwa na ile hadithi inayosema tushike magoti. Sasa huyu hana lawama kwa sababu hajapata bado dalili nyingine iliyokuja kuvunja dalili yake ya kwanza. Sawa jamani, eh? Manake watu kuelewa kwamba hivi ndivyo ilivyo na ujumbe haukumfikia mtu haadhibiwi hata akifa na msimamo wake ule. Kwa mfano Al-Imamu Nawawi ni katika wanafunzi wakubwa wa Imamu Shafi'i au katika dhehebu la Imamu Shafi'i, min kibari min atba'i al-madhhab ash-Shafi'i. Alithubutu kusema Imam Shafi'i hadithi ambazo za kuzuia kunuti zote hazikumfikia. Laiti zingemfikia kabla ya kufa kwake angebadili msimamo. Umeona? Kwa hiyo kuna ujumbe kukufikia au we msimamo wako ni hivi na unadhani hivyo hivyo ndio ilivyo, kumbe hadithi uliyotegemea ni dhaifu labda au imeshafutwa. Ama sababu ya sita, ndugu zangu, inayopelekea ikhtilafu baina wanawachuoni, kuwa mtu ana dalili akimwelekeza mwenzake akampa na dalili, na yeye ana dalili na anahisi dalili yake ina nguvu kuliko dalili ya mwenzake. Nakupeni mfano mmoja katika migogoro ambayo sasa hivi tunayo katika nchi yetu hii ya Tanzania, ni suala zima la upigaji wa picha. Kuna wanawachuoni ambao wanakataza picha na kuna wanawachuoni ambao wanaruhusu picha. Na katika elimu ya dini kuna kaida, kuna kipengele cha kisheria huwa inasemaga amanatul ilmi. Msomi lazima awe ana amanatul ilmi, hata kama ana msimamo wa jambo fulani, lakini kama jambo lenyewe lina ikhtilafu lazima awaweke watu sawa. Kuna baadhi ya watu hawataki kusema jamani, masala haya moving camera, picha za kawaida, wanawachuoni wameikhtilafiana. Yeye hataki kusema hivyo, akwambia haram. Huna uaminifu katika elimu, utakuja kuulizwa, huna insaf, huna uadilifu. Wajua wazi kabisa wanawachuoni wameikhtilafiana, anaogopa akisema wanawachuoni wameikhtilafiana atakosa support, yani anataka watu wote waende vile anavyotaka yeye. Kwa lazima uwe jamani, una nini? Uwe mwadilifu. Uadilifu ni muhimu sana katika dini hii. Wanawachuoni wa zamani, maimamu wakubwa wanne, Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, wengine na wengine na wengine, wao hawajui hizi picha. Wanawachuoni walioikhtilafiana juu ya picha hizi ni wanawachuoni wa sasa hivi, ulamaul asr. Mfano, wamegawanya picha katika sehemu nne. Wakasema kuna picha mbili ni haramu moja kwa moja, hakuna mgogoro na hakuna ikhtilafu baina wanawachuoni juu ya picha hizo mbili. Picha wamegawanya sehemu nne. Wakasema picha yoyote ya kuchonga, hizi sanamu zilizokuwa za Kimasai ziko barabarani wananunua sana wazungu, ni haramu. Picha yoyote ya kuchora ni haramu. Hizi mbili, kuchonga na kuchora. Ama picha ya photography na picha hizi hapa za moving camera, wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya picha hizi. Atakuja mtu atasema kuna hadithi za Mtume. Hadithi zilizokuja zinazungumzia picha ni zaidi ya 24 hadi 25. Mata yakhtalifu ulama, na hii ni point iandike kidogo, wakati gani wanawachuoni wanaikhtilafiana? Yani uondoke na neno la mwisho, yani wanaita kauli mbiu ya leo, idha fuqida nassun sahihun sarihun, wataikhtilafiana ikiwa itakosekana dalili sahihi iliyo wazi. Sio sahihi peke yake, na uwazi unatakiwa. Pindi itakapokosekana dalili sahihi iliyo wazi kabisa, basi hapo lazima wanawachuoni watakhtilafiana. Hadithi za picha ni sahihi kabisa, lakini haziko wazi. Mfano, kuna hadithi mbili alizopokea al-Imamu al-Bukhari, katazame katika Adabu Zafaf ya al-Imamu al-Albani, wakati anazungumzia picha, masala ya picha.
Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hizi mbili zinasema Bibi Aisha mke wa Mtume alikuwa ana picha ya kidoli nyumbani kwake, anachezea yeye na wasichana wenzake. Hizi hadithi ni sahihi katika Sahih al-Bukhari, Al-Imamu Al-Albani ameikubali na akasema ameruhusiwa Aisha na wasichana wenzake kuwa na picha za vidoli ambazo ni picha tena si ya photography wala ya movie camera, inafanana na sanamu kabisa, si ndio mashekhe? Alikuwa akiitumia ndani ya nyumba ya Mtume na Mtume anaona na alikuwa hasemi kitu. Hadithi sahihi, hakuna aliyeipinga. Kwa nini sasa Mtume kaharamisha picha wakati kuna picha nyumbani kwake ya kidoli? Mbona picha ya ndege aliyopo katika pazia lake amesema itolewe? Hii ikakubali. Wakasema wanawachuoni Mtume alikubali ile kwa sababu wanawake wapate practical, manake kuweza kuwalea watoto wao. Mnanielewa jamani eh? Kama kuna mtu ana adabu zafaf anipe hapa nimsomee hizo ibara. Na Al-Albani akasema wameruhusiwa watoto wadogo wa kike ambaye anabeba kidoli, pole mama pole mama Anasema hiyo ni ruhusa, wacheni watoto msiwazuie. Kwa nini? Wakulie waweze kushika nyumba zao, wajue jinsi ya kulea. Lakini picha hiyo imeruhusiwa. Imeruhusiwa kwa maslahi ya nini? Ya maslahi ya tarbia, ya ulezi, si ndio? Sasa wanawachuoni wanaokubaliana na masala ya picha wanasema ikiwa mtoto wa kike anaruhusiwa kumiliki kidoli ili mradi imsaidie ajue namna ya kulea watoto wake baadaye, kwa maslahi ya watoto wawili, watatu, wanne na familia moja, itakuwaje yule shekhe anayerekodi CD akatoa vitu muhimu kwa maslahi ya umma mzima duniani? Point is a point. Karuhusiwa Aisha na wasichana wenzake ili mradi tuwajue jinsi ya wajifunze jinsi kwa, yani kwa maslahi ya kuja kulea watoto. Sasa inakuwaje huyu anaitoa CD kwa maslahi ya kusaidia umma? Ikhtilafu za wanawachuoni hizo. Sasa basi wanawachuoni wa Kiislamu katika hizi picha mbili, moving camera na photograph, katika photograph kidogo wengi wamekuwa ni wakali, wanaruhusu mpaka kwa dharura. Al-Imam Muhammad Saleh Al-Uthaymin katika kitabu chake kinachoitwa Ash-Sharh Al-Mumti' ala Zadi Al-Mustaqni' juzu ya pili, yeye anaruhusu hata photograph. Anasema hii, mashekhe, mnajua sababu ya kukatazwa kwa picha? Allah anasema, Mtume anasema amemlaani Allah mpiga picha au wapiga picha ambao wanajaribu kumuiga na kujifananisha na maumbaji ya Allah. Sababu ni hiyo tu kwamba watu kujifananisha na Allah. Ndipo Ibn Uthaymeen anasema yule anayechukua chaki akaandika pua, sikio, huyo si ndiye anatengeneza kama Allah alivyotengeneza. Ama mimi nakupiga pop, nimekutoa kama ulivyo Sheikh. Sasa nimeongeza nini katika maumbaji ya Allah? Ibn Uthaymeen huyo akasema sawa na mtu kaandika barua kampelekea mtu wa photocopy akasema nitolee kopi, akatolewa kopi. Maandishi yale ni ya kwangu mie au ya yule aliyonitolea kopi? Ya kwako wewe. Kuna mabadiliko baada ya kupita katika mashine, mwandiko umepinda pinda, uko vile vile wa kwangu. Sasa ndugu zangu, haya ni mambo ambayo wanawachuoni wamehtilafiana. Mimi binafsi atakayesema picha hazifai kwa kufata rai za wanawachuoni waliokataa, mfano waliokataa Imam Muqbil, muhadith wa Yaman, wa kwetu huko, alikuwa Sanaa na sisi tuko Hadharamut katika kijiji cha Mukalla, baina yetu kuna masaa 8 au 6 ya kwenda na ndege. Yeye anakwambia TV tu, screen yenyewe tu yenyewe kama ilivyo ni tayari sanamu ndani ya nyumba. Na akasema katika Qam'ul Mu'anid fi Zajri al-Haqid al-Hasid, kitabu chake ambaye ni juzu 2, anasema house girl mkipewa kazi ya kusafisha safisha makochi, dirisha, kabati zile, anasema zile TV muziangushe maksudi, mtapata malipo, alafu muombe bosi imeanguka bahati mbaya, vunjeni. Ni shekhe wetu jamani, ni mwana wa chuoni wetu katika Ahlusunna wal Jamaa, na tunampenda na tunamheshimu, si ndio eh? Lakini yeye sio maasum, yeye sio Qur'ani ikisema kasema tu, au yeye sio mtume akisema amesema. Wanawachuoni wenzie wengine wanapingana naye. Kwa mfano al-Imam al-Albani Adabu Zafaf ukurasa wa 194 anasema, kazungumzia picha zote na anasema hazifai, na akasema isipokuwa picha ambazo zina maslahi na Uislamu na Waislamu.
Ukichukua kipengele hicho tu kama msomi tu, picha ambazo ni sahihi ni zile ambazo zina maslahi na Uislamu na Waislamu. Ina maana watoaji wa CD wa da'wa akinasie, tumepata point hapo. Hawa tukupata point. Jamani nyinyi wasomi jamani, sisi tuingia darasa la 7 tujafika. Hivi akisema picha zote hazifai isipokuwa zile ambazo zina maslahi na umma na Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Mtu wa CD hapa anaingia. Mtu wa CD yule anafanya nini? Kanumba. Anatoa ana filamu huyo. Si anaongea maneno Allah na Mtume. Hivi CD hizi kuna Waislamu wengi wamepata mengi, faida nyingi, na wengine wakaongoka kupitia katika CD hizi ambazo zinatolewa na mashekhe mbalimbali duniani. Hivi hamumjui Dr. Zakir Naik? Mnamkubali? Kazi anaifanya nani anaiweza kuifanya? Hivyo ukisema kwamba yule pale hafai, kapinda kama dawa ya mbu, sio hivi na hivi. Ndugu yangu anafanya jitihada, anasilimisha mikafiri huko. Ndugu yangu mpaka passport yake ananyimwa kuingia Uingereza na baadhi za nchi. Wewe anakujua nani? Wewe umefanya nini katika Uislamu? Hivi niambie, Zakir Naik anaitumia vizuri ile television yake Peace TV au anatuwekea mara Ray, mara Kanumba, mara nani? Lazima tuwe waadilifu. Hutaki sema mimi sitaki, na mimi nitakuheshimu. Kusema jamani hajakosea kwa sababu kuna wanawachuoni ambao wamemtangulia kusema. Nami nifanye kuwa mwadilifu, sema kuna wanawachuoni wamemtangulia kufanya. Jamaa tunaelewana eh? Sasa pamoja na haya yote kuna challenge zinakuja za baadhi ya wanawachuoni, kwa sababu wengine wanasema hizi picha kwa dharura. Hata wanaokataza photography wanasema picha za vyeti, za vitambulisho, za pasipoti hizi ni dharura. Lakini kuna wengine wanawakatalia, wanasema hadithi 25 za Mtume mnazipeleka wapi? Hizi dharura Mtume hakuzijua. Tupeni hadithi iliyosema kwamba kullu musawwir fi nnari illa sahibu passport size, wapiga picha wote motoni isipokuwa mtu mpigaji wa passport size. Point si point, ni challenge kubwa ndugu yangu. Kama haujajiweka kisawasawa unaweza kuumbuka katika mlango huu. Kuna baadhi ya watu wanasikia maneno mawili matatu ya mashekhe, haifai haifai, naye anakuja naye anasema haifai haifai. Hatuko hivyo jamani. Toka lini anasema? Basi wanasema okay, umeenda hija na passport yako kwa dharura, si ndio bwana? Hija lazima mara moja, si ndio? Ukisharudi bandua ile picha. Kwa nini unaiacha inaendelea kukaa kwenye pasipoti wakati tayari faradhi ya Allah ushaivua? Hizi ni challenge pia za wanawachuoni. Kwa hiyo tunasema kabisa wazi kwamba wanawachuoni wamehtilafiana, hawajatoana katika manhaj na katika Uislamu. Kwa hayo nimalize. Al-Imamu Ibn Baz rahimahullah katika kitabu chake kinachoitwa Fatawa Islamia, Fatawa Majmu' Fatawa wa Maqalat Mutanawwi'a, juzuu ya 8, akaulizwa siku moja Imam Ibn Baz, Waislamu wengi hawajui jinsi ya kukosha maiti. Sasa sisi kuna mtu amekufa, je, inaruhusiwa tukamrekodi vile anavyokoshwa ili watu wajue ukoshaji sahihi wa maiti, kwa malengo watu wajifunze? Na CD hizo tukaamua kuziuza au kuzigawa, wanasemaje? Akasema ikiwa lengo ni kufundisha umma, yafaa kumrekodi maiti anayokoshwa ili umma wajue namna kumkosha maiti kwa mujibu wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na CD zile mkiziuza au mkagawa bure ni sawa tu. Tuko pamoja Waislamu eh? Sasa Al-Imam Muqbil, Al-Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala ana msimamo katika mambo haya na mengine, lakini naomba jambo moja muondoke nalo kwamba masala ya haya picha haya ni masala ambayo wanawachuoni wamehtilafiana. Ukisikiza point ya wale wanaopinga utasema hawa wana point. Ukisikiza point ya wale wanaokubali utasema hawa wana point. Lakini Ibn Baz siku moja akaulizwa akasema kwamba mimi bora ni stop katika mlango huo, sitaki kusema chochote. Imamu anasema ni stop, mimi na wewe hata thanawi hatukufika, kwa nini tunajadili wakati maimamu wakubwa wanasema bora mimi ninyamaze nisiseme chochote? Akasema wako baadhi ya ndugu zangu wenye elimu wanaruhusu mambo haya, kina Ibn Uthaymeen. Ibn Baz haoni ya kuwa hata kama yeye hapendi masala hayo, Lakini amekubali walioruhusu ni ndugu zake, tena wanawachuoni wenye elimu. Leo sisi mtu akikupinga juu ya fahamu yako au juu ya jambo, si msomi tena, si ndugu yako tena, hafai tena, kapinda kama dawa ya mbu. Hii ni tatizo ndugu zangu, kusema kweli. Nimalize na kauli hizi. Ni kauli ama kauli ya mwisho kabisa ya iliyopelekea wanawachuoni kutalafiana. Unaweza kukuta kwamba mmojawapo anategemea hadithi dhaifu, huyu ana jambo lake, huyu ana jambo lake. Kwa mfano Imam Ahmad bin Hanbal ana hadithi sahihi ambazo yeye anaona ni sahihi za kupinga kunuti. Shafi naye anaona hadithi ambazo kwake yeye ni sahihi ya kuona kwamba kunuti inafaa. Hapa lazima itakuja ikhtilafu mpaka dalili ipatikane iliyo sahihi na iliyo sarihi, iliyo wazi, na watu wakawa ni kitu kimoja. Ndugu zangu, naona MC amenisogelea kwa sababu dakika 10 alizoniambia zimebaki, anashangaa zinaendelea kuondoka, lakini haya ni mambo mazito na sisi hatutakiwi kusema kweli tukagombana tukatengana kwa mambo kama haya. Tena baya baya zaidi, sisi kama kugombana tugombane na wasioswali. Sisi leo tunaswali msikiti mmoja, mwenzio akakusukumia mguu kidogo, wewe unaona miguu yote kushikana sio sawa, ni mkishikana kidogo inafaa. Basi tayari safu moja mnaswali, hampatani. Huyu kaswali karudisha mikono baada ya rukuu, huyu harudishi. Tayari unamwona huyu miongoni mwa alama za mahizbi ni kurudisha mikono kifuani. Al-Imamu Al-Albani alikuwa anasema kurudisha mikono kifuani baada ya rukuu hiyo ni bid'a imeanzishwa Saudi Arabia. Ibn Baz anasema Albani umechemka, huna ushahidi katika hilo. Mtume anasema wekeni mkono wa kushoto, mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto mkiwa ndani ya swala mmesimama. Ukirudi sami Allahu liman hamida, umefanyaje hapo? Umekaa. Kwa hiyo unaweka mikono. Nipe hadithi iliyosema hamna kuweka. Ibn Baz hakumwambia Albani kwamba wewe ni siasa kali, hufai, unapeleka dini mbio mbio. Na Albani hakumwambia Ibn Baz bana wewe ni mtu wa bid'a kwa sababu unarudisha mikono wapi? Kifuani. Sasa sisi leo kurudisha mikono, kuturudisha tayari kwa inshu, tena bonga la inshu. Ndugu zangu, tusome. Tusome na tuchungulie vitabu vya wanawachuoni kwa macho yote mawili na tusiwe kama fundi saa. Wasi yangu wa mwisho hiyo naomba iwe kama nitapatia iwe kama mwimbo wenu wa UDOM, tusiwe kama mafundi saa. Kuna watu Mungu awaongoze wao na sisi ni kama mafundi saa. Fundi saa hata siku moja hawezi kutengeneza saa kwa kutumia macho yote mawili, atachungulia hivi. Sasa ukishatumia jicho moja kusoma vitabu utaona kweli we? Tutumie macho yote mawili, tusiwe kama mafundi saa. Wassalamu alaikum warahmatullah.